Siasa na viongozi wanaoegemea mrengo wa naibu rais William Ruto sasa wanashinikiza kufutwa kazi kwa waziri wa usalama Dr. Fred Matiangi na naibu wake Karanja Kibicho kufuatia kisa cha utoro wa wafungwa gerezani. Shinikizo hizi zimeendelezwa wakati wa kampeni za naibu rais maeneo ya Embu. Huyu hapa Chemutai Goin akiarifu zaidi.
Ilikuwa siku ya nne ya ziara ya naibu rais William Ruto katika eneo la mashariki wa Mlima Kenya, msafara wa naibu rais ukitua kaunti ya Embu.
Tulikubaliana na nyinyi eti tutaunda serikali ya kuga na gwika. Neguo.
Hata hivyo, kampeni za urais na naibu rais zikachukua mkondo mwingine, Ruto na wandani wake wakiwakashifu Matiangi na Kibicho wakisema walikuwa wametelekeza majukumu yao.
They should take their responsibilities seriously because the security of the nation is much more important than any assignment, even if they have chosen to be youth wingers of some politicians.
The fact that terrorists can do a prison break from Kamiti prison inaonyesha Matiangi na Kibicho wameshindwa kazi.
Kama kazi ya usalama Kibicho na Matiangi imewashinda, siasa wataweza kweli? Siasa iko na wenyewe na wenyewe ni sisi.
Baadhi wakitaka mabadiliko kufanywa katika idara ya usalama.
Vile tumeona rais alifanya jana, magaidi wametoroka jela, amefuta mkuu wa jela kazi. Siku watoto wa Kianjokoma waliuawa, rais wetu ilikuwaje hukufuta yule Inspector General wa polisi kazi na yeye aende nyumbani?
We want to tell the president the prison commandant is a very small person to fire. Fire Matiangi, fire Kibicho, that is where the buck stops.
Kando na Kibicho, Ruto na wabunge hao walipigia debe chama cha UDA na kutaka wenyeji kuunga mkono watakaowania vyeo mbalimbali kuupitia.
Mheshimiwa William Ruto, mimi nikishindwa na Muchiri na najua umesema tutakuwa na free and fair nomination, mimi nitamsupport. Na mimi nikimshinda na muomba anisupport.
Kauli mbiu ya naibu rais ikiwa kuweka mikakati ya kuwapa vijana ajira, kuwatoa kwenye mkopo na kuimarisha uchumi.
Mnasema tuanze hapa bottom, hapa kwa watu wa chini, alafu tuende up.
Naibu Rais William Ruto akiendeleza juhudi zake za kukwea Mlima Kenya akiwa amekita kambi katika eneo hili kwa takriban siku 7 sasa. Kampeni yake inatarajiwa kufikia kikomo hapo kesho hapa hapa katika kaunti ya Embu. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Embu.